Ni Mungu ni leo. Ungelikuwepo ungejionea wewe mwenyewe. Kwa kweli tunaomba radhi, Mheshimiwa Magufuli atuongezee muda. Jumapili kwa kweli ni shida. Tumezoea kurushiwa kahela, unanunua kasato. Tumezoea kupigiwa simu kwamba njoo kuna kibarua huku. Leo hatutapigiwa simu, kibarua tutakipata. Tutakula wapi mheshimiwa?
Leo nina kama siku ya tano niko hapa nazungusha tu, tunakuja hatufanikishi. Kama mashine ni ndogo waongeze mashine. Kwa sababu gani? Bado changamoto ipo na bado watu ni wengi na siku zenyewe zimeisha. Sasa sisi tutafanyaje?
Zoezi linaenda slow sana. Mtu unaamka saa 10 uko hapa, lakini hakuna kinachoendelea. Pili, hata unapoingia kule ndani, hata ukikuta kuna fomu yani imekosewa hata kadude kadogo tu, kajisehemu kokote pale, kakuweza kurekebisha kwamba hapa fanya hivi. Unaambia bwana nenda, fomu yako imekosewa, umerudia. Hiyo kitu inachanganya sana. Kwa mfano jana niko hapa. Kitu kidogo sana nilikuwa kwamba sijatiki sehemu ile ya ile namba ya kitambulisho kile cha kupigia kura. Wewe unaambiwa kwamba ile tiki tu ile namba 51 ile. Unaambiwa kwamba nenda urudie wapi? Kuja kuangalia sehemu uliyokosea ni hiyo sehemu ndogo sana. Kwa hiyo hivyo vitu vinachanganya kiukweli.
Changamoto zote mlizozitaja nimezunguka huko kote ndani, nimeziona. Hapa nimeongea na mkurugenzi mkuu wa NIDA, nimemweleza, nimemwambia jenereta halifanyi kazi, lakini na watumishi ni wachache. Kwa hiyo tumemweleza, na sasa hivi natoka, ameniambia baada ya muda mfupi atanipa majibu. Kwa hiyo nawaomba tuwe na utulivu. Tunahangaika kweli, vituo hivi viko 7 mkoa mzima. Kwa hiyo tunahakikisha kote kazi zinaendelea.
Mungu atakusimamia.
Kwa hiyo naomba tutoe wavumilivu, lakini nitoe na ujumbe mwingine kwetu sisi wa Tanzania. Na rais alisema siku anaongeza muda. Wote tunajijua mapungufu yetu. Hili zoezi ni la muda mrefu kweli, lakini najua hizi siku mbili tatu hizi tutakanyagana. Yaani imekuwa ni utaratibu wetu. Sasa ndio hili natukuta hapa leo. Tumejazana hapa na umeme ulivyo ndio na katika siku hiyo hiyo tumebakiza siku mbili. Na jenereta ndio linakufa siku hiyo hiyo. Sasa tunasema sisi tunawajibika, hatujitetei kwa jenereta kufa, tunaenda kulishughulikia lifanye kazi. Na hao ndugu zetu tumewaambia leo paka hao waliopo waishe, na kesho wanawahi kuamka na mpaka watu waishe. Lakini wengine twendeni mitaani, ukiwa kabla hujafika hapa nenda mtaani, namba zingine ziko mitaani. Lakini nimeshuhudia pale kuna mtu namba imeshaenda mtaani, lakini anakuja hapa na amepanga foleni tokea asubuhi. Kwa hiyo naomba kama uko karibu na ofisi ya mtaa, vile vile nenda katizame pale. Lakini na ndugu zetu hawa tuwavumilie. Wana miezi sasa karibu miwili, ndio utaratibu wao huu wa maisha. Kwa hiyo nao ni binadamu. Kwa hiyo tuwe na subira. Mkiona wameteleza kidogo, mtu kakaa kwenye kompyuta tokea asubuhi mpaka saa 6 usiku. Kama binadamu lazima naye tuwe na imani naye, tuwe tunawaelewa. Sawa jamani?
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwataarifu kuwa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo utakaoanza Machi 2020 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, electrical installation, CCTV camera na video production. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0713913176 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.